Wa West TV.
Ambapo ukiongoza kundi D kuna faida mbalimbali katika hatua ya robo fainali kuanzia ugenini kumalizia nyumbani. Lakini wengi wanasema kukutana na mtu ambaye yuko nafasi ya pili kundi jingine, lakini hiyo haitakuwa na maana kwamba huyo mtu wa pili atakuwa hana ubora, hana uwezo au uwezo wake ni mdogo. Hapana, timu mpaka zikafika hatua ya robo fainali inamaanisha kwamba timu zote ni nzuri, timu zote ni bora. Na kuelekea sasa katika mchezo huu tunakwenda kuangazia kikosi cha klabu ya Yanga ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, huku Yanga wakiendelea na mfumo wao wa total football, yani mpira wa pasi nyingi, kutengeneza mashambulizi na kutafuta magoli, lakini sio direct, yani mpira wa pasi chache kutengeneza nafasi na kupata magoli. Huo ni mpira mzuri ambao msimu huo Yanga wanaocheza chini ya Master Gamondi. Golini kama kawaida, Diarra hana mpinzani dhidi ya kina Twalibu Msheli, lakini pia kina Metacha Mnata, wote hawawezi kumpiga benchi Diarra katika mchezo huu. Lakini pia mabeki wa pembeni yupo Yao ya Kwasi pamoja na Joyce Romarisa, lakini mabeki wa kati Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini pia kwenye upande wa kiungo tutamkuta Khalid Aucho, Max Nzengeli pamoja na Mudathir Yahya Basi. Lakini kwenye upande wa ushambuliaji tutamkuta Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda. Hiyo ni katika sehemu ya ushambuliaji. Je, kwa kikosi hiki National Al Ahly atatoka au atakufa katika uwanja wake wa nyumbani? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Lakini pia nikusihi na nikukumbushe, endelea kuwa pamoja na sisi na usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyokuwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV, unapoendelea kusubiri mchezo huu mkubwa barani Afrika, Yanga dhidi ya National Al Ahly kule Cairo nchini Misri.